Mungu anaweza ongea na wewe juu ya ndoto, kupitia ndoto, kupitia vision. Vision ni gani? Hilo umekaa tu hivyo unaona ka video kamepita. Bwana Yesu asifiwe. Si upokee hiyo vision. Vision. Umefunga tu macho hivi hata hujalala unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu kingine niliona. Unaona mahali nilikuwa nakwambia na hapa hii kona ni very bad. Hii kona ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu niliona ni hatari usiku kama nimelala. Hiyo ni ya mtu. Asante Yesu. Niliona usiku. Mahali nilikuwa nakwambia hapa kuna kona mbaya, alafu natuuliza, mnajua hizi tu vitu tunashaini ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Usiku nikilala niliingia hivi kufunga macho, nikaona mtu amekalia farasi ya red na amevaa nguo ya black. Obvious hiyo sio malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio malaika. Na ninaona anatukimbiza, anakimbiza farasi, anatukimbiza. Haleluya. Nikaamuka nikakemea. Nikaamuka nikakemea. Back to the sender. Hiyo arrow back to the sender. Sisi tulikuwa tumefika salama, lakini ni nini hiyo? Ilikuwa imetime sisi ituletee balaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio alikuwa anatufundisha hiyo kona. Kumbe nitaonyeshwa kitu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Nebukadneza akaonyeshwa ndoto. Ndoto ilikuwaje? Aliona kimuti. Tuangalianeni vizuri na hakuna kulala. Unalala saa ngapi? Nitamwachilia mapema mkalale. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kimuti kikubwa, branches zake zimefika sky. Sky ni mawingu. Sky ni wapi? Sky Kiswahili ni gani? Mawingu. Wameiona mti imefika mawingu. Na hizo branches zimezaa matunda. Alafu kuna wanyama wako chini ya mti. Kuna wanyama wako chini ya mti wanafurahia kivuli ya hiyo mti. Alafu kuna ndege zimetengeneza, pea mtoto matiti, pea mtoto matiti tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ama mpea yogurt. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hizo mabranches kuna ndege zimetengeneza tu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndege na inafurahia pale. Naye ndovu iko hapa chini inaota kivuli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto. Ndoto. Na kukaa akaona mtu ametoka mbinguni, akaamurisha hiyo mti ikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni hapa, kama hii ndio hii mti, mti ni hivi inaendelea hivi, akasema hiyo mti ikatwe, lakini hapa hivi inakwenda chini sikatwe na mizizi sikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuka akasema huku ni wapi? Akaita watu wake, Nebukadneza akaita watu wake, akauliza akasema, ninataka nitafsiri nini? Watafsiri hii ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu, wakangesi, wakanoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu, wakanoa. Bwana Yesu, kunoa ni kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta Danieli, wakatafuta Danieli, wakatafuta Danieli. Danieli anayejua kutafsiri ndoto akaambiwa na mfalme, tafadhali, tunakujua umetafsiri nyingi, tunataka utafsiri hii. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hii mti ni wewe. Haleluya. Hii mti ni wewe, umekuwa na utajiri, umejulikana nchi mzima, umejulikana dunia mzima, na watu wanakutegemea. Ndege na hao watu na hizi hao wanyama Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapuuza, akaambiwa na Danieli, kile kitu utafanya because utakatwa. Utakatwa. Nebukadneza ni wewe mtu utakatwa. Kile kitu itakusaidia ni kutubu na kufuata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapuuza. Mpanda ngazi, mpanda ngazi, akaambiwa na nabii Danieli, tafadhali tubu because umejiinua sana.
Shuka.
Bwana Yesu asifiwe. Akapuuza, wewe unaniambia nini wewe? Kwanza nimemtoa nchi yenu, mkakuja exile, mko chini ya what are you telling me? Ha, mimi sitatubu. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa kutubu after 12 months. Sema after one year. After one year. Ndoto ikatimia. Ndoto akafanya nini? Kama angecancel na atubu na arudie Mungu na kuambia amekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, what happened? Ni nini ilitendeka? Huyu mzee aliamka akaangalia akiwa State House. Bwana Yesu asifiwe. Simama, okay, let me simama. Mnaniona? Akasimama kwa State House, akaenda huko juu, akaangalia, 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 akasema hii utajiri, oh, nimeendelea vizuri. Akasema kwa sababu ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajiinua, akasahau Mungu ndiye amempea hiyo tajiri, Mungu ndiye amempea hiyo kibali. Haleluya. Unaweza kujiinua aje kwa yule amekupea kile uko nacho? Kama ni wewe uko na kitu, hata hii nguo hiyo kazi ndio alikupea upate kununua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joseph, hauna kitu, you don't have anything. Kile uko nacho kimetoka kwa na umekopeshwa, ukitumia vibaya inaweza enda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia siku ingine hata hiyo mili zenu tumekopeshwa, tumekopeshwa mili na tutunze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akajigamba, akajiinua, akasema hakuna mwingine kama mimi, ni kwa sababu ya uwezo wangu. Kabla hiyo sentence haijaisha, sema kabla sentence haijaisha,
Kabla
hajamalizia kumalizia na kuambia alitolewa nje na akakuwa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna salute, hiyo imeisha. Hakuna kukaa status, hiyo imeisha. Hakuna kukula vizuri samosa, hiyo imeisha. Enda kakae na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What kind of harsh punishment is that? Wewe ni mfalme, unaacha State House. Unajua vile State House inapiganiwa, hutaki kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha State House, akaambiwa enda Nairobi National Park ukakule nyasi na ndovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kabla hiyo sentence haijaisha, alikuwa ameanza kupractice kutembea na miguu nne. Haleluya. Akaambiwa out nature, enda ukakuwe ng'ombe. Akili yake akabadilishwa, akatolewa akili ya mtu, akaweka akili ya ng'ombe, akakuwa rafiki ya ng'ombe, akatolewa kwa ma prime ministers, akatolewa kwa governors, akaenda kuishi kwa porini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujiinua, kwa sababu ya kucheza na yule alimuinua, Mungu akamteremsha, Mungu akamlainisha, akamweka kwa ile kiatu anataka akuwe ndio atii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi ukacheza na Mungu. You can never cheza na mimi, cheza na msai, lakini kuna kitu huwezi ukacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hujigamba, wanasema unaona hawa watoto wangu wakiingia kwa shule, wao hata wakikataa kupractice, yaani wanashika kama baba yao, kama babu yao, akili walipewa. Lakini wacha nikwambie, kuna wale wako na akili kuliko hao wako, lakini kuna kitu wamekosa. Wamekosa school fees, Ni kama mama yao. Hata kama mama yao ni shaka.
Ama familia yetu.
Familia yao. Anashikangia kwa ubao. Huyu anashikangia kwa ubao. Sio lazima wa practice. Bwana. Ya? Chama ni anasema alisikia mzee mwingine akisema wale wanashikia kwa ubao ni wa baba, wale wana practice kama mimi ni wa mama. Ai, hapana, tumekataa. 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 Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni wa wazazi, mama na baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiinua wanasema, my friend, hiyo elimu niko nayo, hiyo degree niko nayo, ni kwa sababu nimenunua hii gari, ni kwa sababu nimenunua hii shamba, ni kwa sababu nimenunua hii, nimeinua hii mjengo. Kwa sababu nyinyi hamkusoma, ndiposa mnaendelea kukuumia pale. No, ambia Mungu asante, ulinikubalisha, ukaniwezesha, nikaweza kusoma na ukanibariki na hii kidogo. Oh my God, tunasema asante. Sifa zikurudie, umbali tumefika ni wewe, na mahali ninaenda ni wewe. Baba Yesu, usikubali siku moja nijiinue, na ukikuwa na hiyo kiroho ing'oe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hiyo karoho, kuna roho nilisema hii ndio ya pili. Ya kwanza ilikuwa gani? Solomoni, mlisahau ile roho nilisema tung'oe. Wamama na wazee wengi. Nilisema hiyo roho tutoe. Kuna ingine ninataka tutoe. Ukisikia uko na roho ya kutaka kujiinua kwa sababu kile uko nacho, wewe you are not using your head, na uende mbali, Mungu atakuweka mahali pako. Mungu atakuweka. Yes, Mungu anajua kukutengeneza uingie mahali unafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo biashara zetu zinanawiri, watoto wetu wananawiri, pale kazini tuko na kibali. Ni kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu tumesoma. Haleluya. Kuna watu wamesoma na wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine nilimkuta pale, unaona nyuma ya Viridis. Anasemanga mahindi moto, mahindi moto. Nyuma mnajua. Mnajifanya mlivyo hivyo. Haya, hiyo lori ilibeba kutoka Kibwezi kwetu, ya mchanga, changarawe, Mlolongo, flyover. Hapo ndio aliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda alifanywa hivi kwa sababu hakukuwa na basi, lakini akaona kwa sababu ana kazi akaendelea kuchoma mahindi. Haombi mtu kitu na anaendelea. Huwezi ukachekelea mtu kama huyo, ni vile tu wakati wake hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kujiinua, ukijiinua Mungu atakuweka mahali pa. Yes. Imagine mfalme anakuwa ng'ombe, anafikiria kama ng'ombe, anaenda kukunywa maji kwa mto, hakuna maji ya chupa. Leo sina chupa. Bwana Yesu asifiwe. Akasahau hii, akasahau ice cream, akakuwa moo, akakuwa moo, akasahau hii. Akisikia kiu anaenda kwa mto anakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kucheza na yule alimuumba na yule alibariki. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka mahali pake, glasi chake kikakuwa cha ng'ombe. Usikubali uwekwe klasi ya ng'ombe. Klasi ya ng'ombe ni klasi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa sio ng'ombe, lakini unateremshwa, maisha yanakuwa vibaya kwa sababu ya kuiinua. Bwana Yesu asifiwe. Bado mnanipenda? We Nicodemus oe, kaa vizuri. Okay. Najua kikaa hivi sijui kama umelala. Ha? Nisikia wakisema wanachukuanga Zoom. Bwana Yesu asifiwe. Zoom unione vizuri. Zoom unione vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni ya kwamba mpanda ngazi Bwana Yesu asifiwe.
Shuka.
Lakini ukipanda Ukishukuru Mungu na ukishikilia hiyo Mungu hautashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hautashuka na Mungu anataka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema look at me, look at me, I'm not like you. Nonsense. Hizo vitu Mungu hataki kusikia. Mungu hataki kusikia, na mimi sitaki kukua ng'ombe na sitaki nyinyi tukua ng'ombe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. He was reduced to zero. Sema reduced to zero. Hallelujah. Mtu akipitia hapa, sura ni mtu, lakini anakuwa ng'ombe, anatembea na hii na hii, anaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwili yake imekuwa na manyoya kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Mwili iko na manyoya kama ndege, ni kucha zimekuwa refu na zikajikunja hivi kama za ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akabadilisha akakuwa mnyama kwa sababu ya kucheza na Mungu wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akicheza na Yesu anamteremsha, unakuwa zero. Kwa hiyo hakuna haja ya kujigamba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Do you know what is humility? Humility. Bana, humility ni nini? Kunyenyekea. Unyenyekevu. No, hamujawahi enda shule ama watu wa laini ya mwisho. Na ni nyinyi tunaangalia. What is humility? Hii madhabahu, siri kubwa ya hii madhabahu ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona watu wa nyuma? Watu wa nyuma mnaniona? Siri kubwa ya hii madhabahu ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Kunyenyekea na utapata kile kinapatana na hii madhabahu. Lakini ukienda kinyume na unyenyekevu, hii mtasumbuana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio niliambia Mungu. Niliambia Mungu unyenyekevu. Unyenyekevu. Nakumbuka ile mafuta nilimwaka pale, nilisema Yesu, kunyenyekea. Wewe ulinyenyekea kwa baba yako na ukakubali uende ukatolewe sadaka kwa sababu yetu. Hukupigana na baba yako, hukumrudishia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ulinyenyekea na hii madhabahu iwe ya kunyenyekea. The foundation of this altar is unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba zenu kukakuwa kwa kunyenyekea. Mama ananyenyekea mzee, mzee ananyenyekea nani? Bibi. Na watoto wananyenyekea wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuulize kitu moja. Mtoto wako amka kwambia wewe buda wewe. Wewe buda. Wanasemanga hivi. Hiyo jina na yeye. Hiyo jina. Mimi sitakangi hiyo jina. Hiyo jina nasikianga ikisound kama madharau kidogo. Hata chama amesema ni ukweli. Margaret, hiyo jina ya Buda unasikianga ikiingia vizuri kwa system. I like, ninapenda jina kama Dadi. Dadi tafadhali. Lakini wewe Buda, yaani wewe Buda, hiyo kitu nasikianga inanikwasa. Na sana sana ni vijana wanatumianga hiyo Buda, si kama mama. Wanaume vijana ndio wanasemanga Buda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wasichana wanatumianga. Wanasema Buda. Yaani mimi baba yangu Buda. Haya.
Nasema madhe.
Haingiani. Ukuje ujiinulie baba yako. Huyo baba ndiye amekufikisha mahali umefika, elimu amekupea, amejinyima, amepitia mengi kwa sababu yako. Nona mjiinulia. Wewe kama mzazi unafanyanga nini saa zingine? Na ni mkubwa, ako na hata familia. Kwanza unampea space. Unampea nini? Ukipewa hiyo space unaweka pahali pako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee kama amezeeka aje, usiwahi jiinukia baba yako, usiwahi jiinukia mama yako. Nakwambia vitu zingine tunaombeanga hapa, hahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiheshimu wazazi wako utaishi miaka mingi. Bwana Yesu Haleluya. Tumia mama yako kitu, tumia baba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia utabarikiwa, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Msaimu kweli. Kitumiwa kakitu si utafurahia. Mimi natumianga hata ni ngiri moja nasikia wa, kwa sababu sikukuwa nayo nashukuru, nasema nachukua simu nasema asante, nimepokea, asante, Mungu akubariki. Because sikukuwa nayo. Haleluya. Lakini wacha kukula peke yako. Kuna wazazi wanaumia kule nyumbani. Kuna wazazi wanaumia kule nyumbani. Tukijiinua, Mungu atatuweka mahali petu. Na sitaki, tumekataa. Spirit ya kujiinua ninaikemea in the mighty name of Jesus. Kemea hiyo spirit. Ni kama spirit ya kiweu kita Kiswahili kiweu. Wivu. Spirit ya wivu. Jana tuliona mchawi, si ndio? Vijana waliniambia huyo mama vile ametimbala. Vile ametimbala, kutimbalana kwa yaani ni urasho na umekaasa. Wakaniambia huyo ni mchawi. Vijana ndio waliniambia. Tukikaakaa hapo, acha nikwambie. Tukikaakaa hapo, mtu kijana mwingine wa 35 years hajaoa. Ametupwa kabisa, we hajui hata kuoa kuna aina gani. Akasema, unaona huyo mama? Unaona huyo mama amefura kitu hapa. Huyo mama ndio anakujanga hapa kuroga usiku. Ndio anakirita. Na vijana wameniambia huyo mama vile amekasia, huyo ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyo mama vile alikuwa anafanya watu wakiendelea na kuongea mambo ya urasho. Anachukua leso. Nani ako na leso? Give me a good leso. Niambia kama hiyo. Hii laini, pride comes before. Yes. Kwanza unajiinua ndio kuja kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilifanyikia Nebukadneza, alijiinua na akakuwa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamlainisha akamweka mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutubu na kunyenyekea sasa. Sema kutubu, kunyenyekea, kujiita kwa mkutano ya kwamba Mungu ni Mungu na ndiye amekufikisha pale. Akiwa pale akikuwa ng'ombe, akainua macho yake na akaona Mungu na akasema huyo ni Mungu atatawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudishiwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not too late. It is not too late. Bwana Yesu asifiwe. It is not too late. Mungu anaweza rekebisha. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo roho isiwahi kufuata katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa nilikuwa nasema, sikiliza, sisi zote hatujabarikiwa the same. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwao kuna sofa set. Asante Mungu, umenipea sofa set. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako na namna hii. Wako na namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wote ni washirika wa Yes, wa hii kanisa na wa makanisa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali nilikuwa Kathiani, kuna wengine hawana hii, hawana sofa set, hawana hii, wako na ingine, formula ingine inaitwa mutu. Si useme mutungi. Yes. Na kuna pengine nilienda huko Kathiani, hakuna kitu yoyote, lakini wametengeneza kakiti kamoja hapo nje ya wageni. Unachukua mbao, unaweka moja hapo, unaweka bongelea bongelea, watu wageni wakikuja wanakaa nje wote. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote ni wa Mungu. Na huwezi ukaenda huko unasema mimi sijui kukalia ya mbao. Kia klasi gani hiyo? Na primary ulikalia mbao. Hata secondary ulikuwa unakalia mbao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa mama yako kuna mbao. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mshirika wa hii kanisa, ukute maybe yako na viti mbili na zimejaa na mumeenda wengi, Na labda kuna mtungi unaambiwa kaa kwa mtungi, kalia mtungi ukifurahia na ukiombea huyo mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha ni pole pole. Maisha, na ukijaribu kukimbia sana itakupeleka vibaya. Ukiona mtu na vitu twake ametoka mbali, lakini step by step, ukishukuru Mungu kila step. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiseme utaenda kwa jirani kwa sababu kwake kunakaliwa mtungi. Tafadhali, maondo ni machejaga, maondo ni mekagatia. Watu wa nyuma, maondo ni mekagata. Fanya mjui Kikuyu. Kazi mzoe. Maondo ni machejaga. Yaani mambo badilika. Mambo inabadilikanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunavumiliana vile tuko na Mungu anaenda kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukubali na kusema nilikosa na nimeona wewe ndio Mungu, hakuna mwingine, akarudishiwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine alikuwa amejiweka juu kidogo. Goliathi, hiyo wimbo inaimbwa wapi? Kuna wimbo wa Goliathi? Kuna mtu anaweza nisaidia wimbo na vile nimechoka. Goliathi alidharau kijana Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Goliathi alikuwa tera. Alikuwa wale watu wanalipwanga, watu wanaitwa Al-Qaeda, wanaitwa Al-Shabaab. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hatari kwa wana wa Israeli. Goliathi kilikuwa kimutu kikubwa, kimevaa manguo ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Na kilikuwa kimehangaisha wana wa Israeli. Sauli hakukuwa na amani kwa sababu ya hiyo kimutu kinaitwa Goliathi. Lakini siku moja Mungu akatumia kijana anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akavalisha nguo na Saulo akasema hizi nguo ni nzito, zinajisumbua na nyoka sasa. Akatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema anaenda kupambana na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Goliathi kamwambia unakuja kwangu aje? Akaambia Daudi unakuja kwangu. Hiyo kitu inaitwa nini? Siki kwanza kila linunua inaitwa hii. Mzaa hiyo kitu linunua inaitwa hii. Hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna ingine mzaa alinunua ambaye kijana yake. Hilo nafanyanga hivi. Lakini yeye anafikiria ni ile ya hii. 1 2 3 4 5 ribo shekete. Akaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wewe unanikujia na hiyo, kwani mimi ni ndege? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa wewe unakuja kwangu na upanga. Wewe Goliathi, wewe kijitu wewe. Unakuja kwangu na kiupanga. Lakini ninakuja kwako kwa jina ya Mungu wetu, Baba wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu anaongea na nguvu ya ugali ya mukimo, na Daudi anaongea na nguvu kwa sababu ya jina la baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaenda wakapambana, lakini Daudi hakukuwa na strong, hakuchoka hata kabisa. Alikuwa na mawe 5. Jesus iko na how many letters? Jesus iko na how many letters? Ni kwanza tuko na vidole 5 ama? I don't know. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia jina Jesus iko na 5, utasikia mtu anasema numbers. 5, sema letters 5, akachukua hizo 5. Zina represent Jesus. Akachukua akaweka kwa mfuko. Unajua huyu jamaa alikuwa amezoea kuua tumuni, kuua ndege na tusungura. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kwa mfuko yake akaweka mawe 5. Kwa nini hakuchukua 10? 5. Jesus.
Has been there from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. There was the Word, and the Word was Jesus himself. Bwana Yesu asifiwe. John chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mawe ngapi? Acheni kuchoka. Akachukua ya moja. Ukiwa na Mungu you don't waste time and you don't get tired. First trial unamalizana na adui. Bwana Yesu asifiwe. First trial unamalizana na adui. Haleluya. Akachukua kamawe moja tu. Goliathi ndio huyo na kifua mbele, nguvu ya ugali ya mthokoi. Naye Daudi mtoto kidogo akachukua, akaongeza, akaongeza momentum, akaongeza, akaongeza, akaangalia hiyo mawe, kwa sababu iko na nguvu ya Mungu, ikaenda, haikumisi, ikagonga hapa, huyo mjamaa akaanguka na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukigongwa hapa unafaa uanguke na nyuma ama na mbele? Eh? Akaanguka na mbele, hiyo mambo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya kujiinua na kusema wewe kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua that will be the future mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ya Goliathi ikaisha hivyo, chapter ya Goliathi ikaisha hivyo. Alikuwa amejiinua akidharau mtoto, lakini huyo hakukuwa mtoto. He was being prepared to be a mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na vita zote Daudi alienda alikuwa anashinda kwa sababu alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Goliathi wote wa maisha yetu, angukeni in the name of Jesus. Tunaachilia fire wherever you are. Tunaachilia fire wherever you are. In the name of Jesus. Hallelujah. Kuna watu wako na tabia ya kutaka kunyang'anya watu vitu zao, na wanasema utadu, utadu. Umeisikia hiyo lugha? Utafanya? Yaani unataka kukata shamba yangu na unaniambia utafanya? Utafanyiwa na Yesu. Utafanyiwa na Yesu. Utafanyiwa na nani? Yesu. Ninaweza kuwa sina hela ya kukupeleka kotini, Makadara Court. Ninaweza kuwa sina hiyo pesa, ama ile iko Athi River. Ninaweza kuwa sina hiyo hela, lakini Yesu ndio wakili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatupiganie na akatutetee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale wanatudharau kuna mahali watatupeleka katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya hiyo wakati. Yesu, umetufunza ya kwamba hakuna haja ya kujiinua. Kila kitu chote tuko nacho ni chako. Kile tunafaa tufanye ni kunyenyekea na kusema asante na utubariki more and more. Lakini roho ya kujiinua tuikatae kabisa in the name of Jesus. Kuna hasara ya kujiinua. Kuna hasara ya kujiinua kazini, kwa sababu kuna kuwekwa chini na kuchekelewa. Kuna hasara ya kujiinua kwa familia, kwa sababu kuna kwenda chini na kuchekelewa. Yesu wetu, usikubali, tusaidie kwa hii safari ya wokovu. Tuache kujiinua, tunyenyekee mbele zako kama vile Yesu alinyenyekea kwa Baba. Baba akasema ni wewe utakuwa sadaka, na ukalia na ukamwambia kama inawezekana toa kikombe, na Mungu akakataa kutoa kikombe, na ukakunywa hiyo kikombe ukakufa msalabani. Oh my Father, oh my Jesus, ukanyenyekea kwa nabii, ukanyenyekea na ukapata ushindi. Hata sisi tunataka kunyenyekea. Yesu, tunataka kunyenyekea. Yesu, tunataka kunyenyekea. Tunataka kunyenyekea kwa kila hali katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante, asante Mungu wangu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.